Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Walimu na wanafunzi wametakiwa kujiepusha na vitendo vya udanganyifu wa mitihani ili kuondoa hatari ya kufutiwa mitihani na shule kufungwa. Wito huo unakuja kufuatia uwepo wa vitendo vya udanganyifu kwenye baadhi ya mitihani, ambapo katika matokeo ya kidato cha nne mwaka 2022 wanafunzi 333 walifutiwa mitihani yao kutokana na vitendo hivyo. Wakizungumza kwenye mahafali ya 16 ya kidato cha nne shule ya sekondari Pasiansi iliyopo jijini Mwanza, wazazi na walezi wamesema vitendo vya udanganyifu wa mitihani havikubaliki katika jamii na vinatakiwa vipigwe vita kwa kutoa taarifa ya viashiria na adhabu kali kutolewa kwa wanaobainika.
Of course wizi wa mitihani haukubaliki popote pale ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sisi wazazi katika kusisitiza hilo kwenye vikao vyetu ambavyo tulikuwa tukifanya na wanafunzi pamoja na walimu, tumekataa ubadhirifu, na ndio maana tumejipanga kuwaleta kambini ili waweze kupata mafunzo ya pamoja katika kukabili mtihani wa taifa. Ubadhirifu kwetu sisi hatukubali.
Mimi naomba tu walimu wawe makini, wasiwe na ule udanganyifu wa kuwa wepesi, yani wa kupata ile rushwa, maana mwingine anatumia tu rushwa kwa sababu ya pesa kidogo ili amconvince, then yani anakuwa sio nzuri yani ile. Kwa hiyo mimi nawashauri walimu wawe makini tu, walinde elimu yao.
Hadija Mshamna na Chango Masamaki, wahitimu watarajiwa wa kidato cha nne shuleni hapo, wamesema wamejiandaa vyema kuelekea mtihani wao wa mwisho kwa kufanya mitihani ya majaribio kwa wingi na kusoma kwa bidii.
Mitihani ni mirahisi sana kama mtu umejiandaa, na kiukweli kwa sisi wanafunzi wa Pasiansi tumejiandaa yani kikamilifu, kwa sababu tumekuwa tunakaa hapa kambi, tumekuwa tukisoma na kuona mitihani ikiwa ni mirahisi tu, kwa sababu tumefanya mitihani mingi na tuna uzoefu wa kutosha. Wanaofanya udanganyifu kwenye chumba cha mtihani ni hatari, maana unaweza kufutiwa matokeo. Kwa hiyo wanafunzi wote tujiamini na tufanye mtihani wetu vizuri, kwa sababu mtihani ni mitihani kama ya kawaida. Tofauti ni kwamba ule wa taifa na hii ya kwetu ni ya ndani.
Mimi kama mwanafunzi tumejiandaa vizuri kutokana na mitihani mingi ambayo tumeifanya, imetupa confidence kubwa. Hata tukiingia katika mtihani wa NECTA hakika tutafanya vizuri.
Naye mkuu wa shule hiyo Mtaki Shanyangi amesema maandalizi yanaendelea vizuri kwa kushirikiana na wazazi, viongozi wa mitaa na kata, huku akiahidi kudhibiti mianya yote ya udanganyifu wa mitihani kwa kuandaa vyema wanafunzi.
Nidhamu ni kushirikiana. Nidhamu yetu imekaa vizuri kwa sababu tunashirikiana. Tuna vikao vya wazazi kila mwezi, lakini pia tunashirikiana na ofisi ya mwenyekiti wa mtaa wa Nyasaka A, tunashirikiana na uongozi wa kata. Kwa hiyo kwa kushirikiana kama timu, ndio maana swala la nidhamu linakaa vizuri.
Akizungumza mara baada ya kupokea na kusomewa risala kutoka kwa wahitimu hao, diwani wa kata ya Kisesa wilaya ya Magu mkoani humo Marco Kabadi akimwakilisha mgeni rasmi ambaye pia ni mkurugenzi wa kampuni la Kwihaya General Enterprises Limited na mjumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Mneki Leonard Kwihaya ameahidi kampuni hilo kuchangia zaidi ya shilingi bilioni 3 kwa ajili ya ununuzi wa vitanda 20 na viti vya walimu 30.
Baada ya kumshirikisha Mneki Kwihaya akaona jambo kubwa na kumshirikisha mwalimu mkuu wa shule kumuuliza, akasema kwa kweli changamoto namba moja ni vitanda vya wanafunzi, maana kuna wakati watoto wetu wanalala wawili wawili, kitu ambacho sio sawa. Kwa hiyo kwa huruma ya mneki wetu Kwihaya, baada ya kumshirikisha akasema mimi, yeye Kwihaya akatoa vitanda 20 ambacho sasa hicho kitatosha kwenye bweni moja. Na kwa kweli kitanda kimoja kwa gharama yake, baada ya kuwauliza mkuu wa shule akasema kila kitanda kina kosti 140,000. Sasa kwa vitanda 20 sawasawa na gharama ya 2,800,000 ambacho leo Kwihaya amewapa wanapasiansi na kwa upendo wake na unyenyekevu mkubwa. Lakini sambamba na hilo akasema tuwezi kuishia hapo. Tuwezi kuishia hapo, akasema lazima ni vizuri tukagusa na mazingira ya walimu, maana walimu ndio wanaowazalisha watoto hawa kama kiwanda, ndio wanaowatengeneza. Kwa hiyo wakiwa kwenye mazingira mazuri na wenyewe angalau wakaona na penyewe waguse kidogo, akatoa Viti 30 ambapo mapungufu yake ilikuwa viti 38. Sasa yeye amesema atatoa viti 30 ambayo sasa inapelekea kwa gharama hiyo ukiunganisha vitanda 20 pamoja na viti 30 inapelekea milioni 30, milioni 3 na ushee huko kuelekea kwenye milioni 4.
Jumla ya watahiniwa 137 wa kidato cha nne shuleni hapo wanatarajia kufanya mtihani wa taifa kuanzia Novemba 13 hadi 25 mwaka 2023, huku shule hiyo ikiwa na kumbukumbu nzuri ya kushika nafasi ya pili mkoa wa Mwanza katika matokeo ya kidato cha nne mwaka 2022 nyuma ya shule ya sekondari Bwiru Boys. Kutoka jijini Mwanza, mimi ni Anania Kajuni, Mwananchi Digital.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.